Naomba ifahamike kuwa maendeleo yote yanahitaji kuwepo kwa amani, umoja na mshikamano. Hivyo amani na mshikamano wa kitaifa uliopo miongoni mwa Wazanzibari tunapaswa kuhudumisha, kuendeleza ili kuyafikia maendeleo yanayotarajiwa katika nchi yetu kwa manufaa yetu na vizazi vyetu. Katika kusisitiza amani na utulivu, kauli mbiu ya miaka 62 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ni amani na umoja ndio msingi wa maendeleo yetu. Mapinduzi daima. Ndugu wananchi, nawaomba wananchi ambao barabara hii wanaitumia kuitunza ili iweze kutumika kwa muda mrefu. Na hapa sasa naomba nielekeze mambo yafuatayo. Nielekeze wizara kupitia watendaji, tusiruhusu wala tusisubiri kulipa fidia. Na nichukue fursa hii kuwaasa wananchi waheshimu maeneo ya barabara, maeneo ya miundombinu ya barabara. Tumeelezwa hapa kwamba tunakoelekea sasa na kutanua kutoka mita 15 kuelekea mita 25. Lakini nitoe rai kwa wizara, kwa halmashauri zetu, kabla mtu hajajenga tuzuie ujenzi huo. Tukizuia mapema, hakuna fidia ambayo itakuja kutukumba. Barabara ya Jang'ombe Mpendae leo ni barabara nzuri, inang'ara, inavutia, lakini haipendezi kuona sasa kwenye kingo na maeneo ya kupita wenda kwa miguu kuna vibanda vichafu. Rai yangu, tusimamie maeneo haya kwa ujenzi wa aina yoyote. Wanaojenga barabarani wajenge majengo ya kisasa yanayoendana na miundombinu inayojengwa na serikali. Aidha, nichukue wito huu, nafasi hii kutoa wito kwa vijana wa bodaboda na madereva wote katika maeneo yetu ya watembea kwa miguu, yale sio maeneo ya parking. Tutumie parking zilizopo kwa matumizi ya parking, lakini tutumie maeneo yale kuwaachia waenda kwa miguu.
Napenda pia kutumia fursa hii sasa kuwasihi wananchi wenzangu kutokana na miundombinu ambayo inaendelea kujengwa na serikali yetu ambayo inatupenda na inatutakia mema, tuendelee kuitunza, lakini tuache kufanya yale matukio au shughuli ambazo hazihitajiki katika maeneo hayo. Sisi kama wizara tunajipanga kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo moja, kubadilisha sheria ya uhifadhi wa barabara, kwa sababu sasa hivi sheria inatutaka kwamba tuache nafasi ya mita 15 kutoka barabarani, lakini tunaangalia kufanya maboresho ya sheria hiyo kutoka mita 15 hadi kufika mita 25 au 30. Hatua hii italenga kuipa serikali wepesi wakati wa kufanya utanuzi wa barabara pamoja na kuepusha gharama kubwa za ulipaji wa fidia, kwa sababu tunaona kwamba gharama za ulipaji wa fidia zinakuwa kubwa zaidi kuliko zile gharama za ujenzi wa barabara. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda pia kuwanasihi wananchi wenzangu tufate sheria. Sisi wizara pamoja na taasisi zilizo chini ya wizara yetu pamoja na kushirikiana na taasisi nyingine ikiwemo mabaraza ya manispaa pamoja na halmashauri, tunaendelea kuchukua hatua ya kuziondosha baadhi ya shughuli ambazo zinafanywa katika maeneo ya barabara pamoja na kuendelea kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya barabara hizo.
Ulianza tarehe 15 mwezi wa 10 2024 na unategemea kukamilika ndani ya miezi 22 chini ya usimamizi wa kampuni ya Dar Hunters. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa sehemu ya barabara hii ya Mchina Mpendae Jang'ombe hadi kukamilika kwake Umegharimu shilingi za Kitanzania bilioni 7.573. Barabara hii ina urefu wa kilomita 2.4 na upana wa wastani wa mita 18 ambao umejumuisha mambo yafuatayo. Kwanza, kuna barabara kwa ajili ya magari yenye upana wa mita 3.25 kila upande, ambapo hizo ni barabara mbili kwenda na kurudi. Lakini pia kuna barabara ya watembea kwa miguu kila upande yenye upana wa mita 2.5. Kuna barabara ya waendesha baiskeli kila upande yenye upana wa wastani wa mita 1.5. Kuna maeneo kwa ajili ya parking za muda mrefu, za muda mfupi yenye upana wa mita 2.5. Mitaro ya maji kila upande yenye upana wa mita 0.65. Vile vile kuna maeneo kwa ajili ya kupanda miti ya maua yenye upana wa mita 1.2. Na vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara hii tutaimalizia kwa kuweka taa za barabarani. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara hii imejengwa kwa kiwango cha lami na imezingatia mitaro kama tulivyoeleza hapo juu, pamoja na madaraja manne madogo kwa ajili ya kupitisha miundombinu ya huduma za kijamii kama vile mabomba ya maji safi na nyaya za mawasiliano. Pia barabara hii ina michoro kwa ajili ya kugawa barabara, yani road markings, pamoja na kuwekwa alama za barabarani za kuonyesha mpindo, kasi za mwendo kwa ajili ya kukatisha na maeneo kwa ajili ya ukatishaji barabara ili kuimarisha usalama wa watumiaji wakiwemo watu wenye mahitaji maalum.